Bana, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Mchambuzi wa soka Tanzania Shaffih Dauda anasema msimu ujao kina kipa Djigui Diarra Young Africans na Ayoub Lakred waachwe ndani ya vilabu vyao ili kusudi kutoa nafasi kwa wachezaji wazawa kupata nafasi ya kudaka ili kutengeneza magolikipa bora kwa ajili ya timu ya taifa Tanzania. Shafii amesema msimu ujao tuwe na kanuni ya kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni katika ligi ya Tanzania, lakini nafasi ya kipa haitakiwi kuwa na mchezaji wa kigeni kabisa, abaki kuwa golikipa pekee kutoka Tanzania. Hii itatujengea timu bora ya taifa eneo la golini. Tazama kipa kama Mshel ni miongoni mwa makipa mahiri alivyokuwa Mtibwa Sugar, maana kule alikuwa anacheza, lakini maisha yakawa tofauti alivyojiunga na Young Africans. Lazima tuwape nafasi wachezaji vijana. Juma Kaseja akaanza kupewa nafasi alivyokuwa anasoma sekondari ya Makongo. Hii ilimfanya Kaseja kuwa moja ya makipa mahiri katika soka letu la Tanzania. Ni mchambuzi wa soka la Tanzania Shaffih Dauda akichambua wakati akizungumza mazungumzo yake akasema ya kwamba ni wakati wa timu ya taifa Tanzania kujengewa misingi ya magolikipa ambao watakuwa ni wazawa peke yao. Simba na Young Africans ziachane kutumia magolikipa wa kigeni ili kutengeneza walinda mlango wa timu ya taifa ya Tanzania ambao watakuwa na msaada mkubwa hapo baadaye. Je, unaunga mkono hoja ya Shaffih Dauda ya kwamba ni kweli kwenye vigezo vya wachezaji wa kigeni ambao wanasajiliwa kwenye ligi yetu wanapaswa kuondoa kigezo cha kusajili golikipa kutoka nje ya Tanzania? Golikipa anayecheza Simba, anayecheza Young Africans awe lazima ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania.